Watu mchana wanadanganyana tunapendana, lakini usiku wanapanga kuhujumu ile ushikano pamoja yenye wanasema. Sasa wewe unaingia unasema umeshikana na rais, lakini baada ya kushikana na yeye unasema projects yote yenye rais aliwahi kuanzisha tangu 2013 ni ya corruption. Kila kitu mzuri rais amefanya unasema tu hiyo ni wizi, hiyo ni wizi, hiyo ni wizi, na unajifanya unapika naibu wa rais. Wacha niwaambie ukweli watu wa Murang'a. Vitu ya Jubilee ikianguka na ipikwe na watu wengine pamoja na huyo mwenye kwenda hasara, sio mimi, sio naibu wa rais, sio Kang'ata, sio nani. Sisi kwa Jubilee hatuna chama B na A. Sisi ni moja na mkubwa wetu ni Uhuru Kenyatta. Hasara ikitokea itaendea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndio ukiona mimi nimekuwa mkali, sio kwa sababu ya William Ruto, yeye sio rais wa saa hii. Mimi nakuwa mkali nikichunga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu sitaki mwaka 3 ikiisha ati ameenda nyumbani hakuna legacy yoyote, kwa sababu alifikiria tumeshikana pamoja, kumbe ile kushikana pamoja imekuja kuwa kuharibu ile legacy yake. So as Jubilee we have a responsibility to say the truth. Mimi nilikuwa hapa, if we want to move our country forward, lazima tufanye yale ambayo yako katika kisheria kwa njia ya kisheria. Na mimi nashukuru DPP leo kwa mara ya kwanza ameongea na akaongea ile ukweli tumekuwa tukisema kila siku. Na DPP amesema these people who are prosecuting corruption kwa newspapers, putting headlines, the DPP and leaders kwa headline, should be even be charged for obstruction of justice. Because prosecution of corruption is not a newspaper agenda. It must be followed with evidence and solid evidence. And as a lawyer, I want to insist that if we want to make this nation a great republic, we must allow our independent institutions to work independently. We must allow our courts to function independently, because you can be a big man today, but tomorrow when you are not in office, if you don't have an independent institution that is not going to be bended by politics. I hear some people saying, oh, tulikuja na handshake, ndio unaona sasa mambo ya corruption inaendelea. Do you want to tell me as a result of politics, that is why the DPP is arresting people? I do want to tell me as a result of handshake and politics, that is why judiciary is working? If we have our institutions that are going to be directed by the politics of the day, then we are doomed as a nation. We must have institutions that are able to function beyond and above any political leader who is in office.